Halo, inakuwaje bro?
Salama, semaje huko?
Ya, kwema, tunamshukuru Mungu, labda za kwako.
Sisi tunamshukuru Mungu tu, tuko salama.
Ya, labda nikujuze mpenzi msikilizaji vile pia na mtazamaji, tunaungana naye msanii Future Destin kutoka pale Australia.
Niambie.
Huyu tunamfahamu kwa ngoma zake mbili ambazo zimeiti, kuna ile Balobela, kuna ile Toete na vile vile kuna Ina. Na ngoma zake ni nyingi sana ambazo zimeendelea kufanya vema. Kuna nyingine ile ambayo ni mpya sasa hivi ambayo amefanya kule Tanzania pamoja na Stamina ambayo na sikia leo tunaungana naye kupitia na njia ya simu na tupo naye live kabisa kupitia Fizi Empire ambacho ni moja platform ambayo tunahusika na kuunganisha wasanii sehemu pote pale mbili ili kukuletea na kukujuza kile ambacho kinaendelea katika ulimwengu wa muziki. Kwanza tena kwaje bro?
Tunamshukuru Mungu kabisa, tuko salama.
Ya, labda ngoja niseme kwanza hongera sana, ni mmoja kati ya wasanii ambao unaipeleka lugha ya Kibembe mbali zaidi, kwa sababu tunasikia nyimbo zako huko nje ya Afrika, lakini bado unaendelea unafanya Kibembe. Hii ni siri gani kufanya muziki wa Kibembe ambao umeona?
Hamna siri yoyote, tunajua kwamba kila mtu inabidi akuwe na siri na cha kwao, na mimi najivunia lugha yetu, najivunia nyumbani. Kwa hiyo inabidi popote pale niendapo wajue kwamba mimi ni Mbembe, mimi nimetokea wapi. Kila mtu ana signature yake, signature yake. Kuna wale ambao Waswahili wanajivunia, Watanzania wanajivunia Kiswahili chao, Wafulero wanajivunia Kifulero chao, wengine na sisi vile tunajivunia Kibembe. Ndio maana hicho ndio watu wanajua kwamba huyu ni Mbembe ukiongea Kibembe. Kwa hiyo hiyo ni lugha ambayo mimi na treasure na host kabisa, naichukua kwa thamani kubwa.
Ya, lakini saa bwana Future, lakini kitizama kwenye akaunti yako ya YouTube inaonekana before mwanzo ulikuwa unafanya muziki za aina ya gospel.
Ndio.
Na kitu gani kimekutosha kwenye gospel na sasa kwenye muziki wa kawaida?
Sio kwamba kuna kitu kimenitosha, ni kwamba ni kwa sababu ya kuona jinsi wasanii ambao wanafanya kwa lugha za Kibembe sio wengi sana. Na nikaona wasanii wengi wanafanya wanajificha, na mimi vile vile nilikuwa ni kama vile nafanya na dharau ya kwetu. Nikaona inabidi mimi kuwa mtu wa kwanza sasa wa kufanya kwa kutambulisha lugha. Na kwa hiyo tunaonaga kuna kwaya za wanaimba Kibembe, kuna watu wengine lakini hawaimbi kile tunasema kwamba ni modern, ni modern, ina maana video iko imekaa sawa, audio imekaa sawa, production imekaa sawa. Ina maana kwa sababu ya Kibembe watu wanapenda kudharau kwamba ya Kibembe sasa tufanye fanye tukate makona. Mimi ndo nikaona inabidi nifanye kitu kizuri kwa sababu lugha ya Kiingereza tulishapatia vingi sana, na sio lazima tu tunabeba lugha za kigeni. Inabidi tuanze kuchukua lugha za kwetu, kwa sababu wale ambao wanaimba Kiingereza, Mkifransa, Mkifaransa, nini, wanajivunia lugha yao. Na hizo malugha zao zinazifanya zijulikane zaidi. Na kwa sisi ili Kibembe kijulikane zaidi, inabidi tuanze kuimba nyimbo ambazo ni za Kibembe, zinaonyesha utamaduni wa kwetu. Na kwa maana nikashift nikasema nianze kuonyesha utamaduni wa nyumbani.
Ya poa sana bwana Future Destin. Nadhani sasa hivi uko Australia na unafanya muziki wa Kibembe, na tukichunguza vyema fan base yako ni nchi za wazungu. Je, huo muziki wako kule wanakuelewa au vipi?
Wanaelewa tu basi, muziki ni universal, na unajua muziki ya hiyo Kiingereza, hiyo Kibembe, wenyewe watu wamoja wana connect na mdundo wa muziki, wanasema muziki mzuri, hawajali hata unaimba nini. Kuna asilimia 80 ya watu wanasikiliza wimbo, lakini hawajui wanasema nini kwenye ule wimbo. Wanafikiri wanaenda tu na mdundo. Kwa hiyo hata hapa kwa watu ambao wale Wabembe wanasikiliza, wana appreciate, wale ambao wanasikiliza wanaendana tu na mdundo, wana appreciate hivyo hivyo. Kwa hiyo sio vitu vya maajabu zaidi.
Ya poa sana sana unasikika kupitia Fizi Empire TV online, na kuna baadhi ya watu wengi ambao wanatufuatilia vile vile, natamani kujua Future Destin sasa hivi anapatikana Australia, lakini chimbuko lake hapa Fizi ni mtu wa sehemu gani? Kwa sababu Fizi na sekta kama nne, watu wanataka kuelewa umetokea sekta gani?
Wajue kwamba mimi ni Mbembe, I think hiyo inatosha. Unajua tukianza kusema mambo ya sekta hiyo ndio kitu ambacho tunaleta ubaguzi nyumbani. Wewe ni wa wapi? Wewe ni wa wapi kwanza? Sasa ule upendo wa huko. Upendo unazidi kuwa kwenye chembe chembe za kusema kwamba mimi ni Mbembe, upendo unaanzia hapo hapo. Unajua kama vile mtu ukikutana na Mkongomani, ukiwa mshabiki wa Kongo, ukuwe wa Est, ukuwe wa West, ukuwe wa wapi, mtashabikia Kongo wenyewe wote, na hapo haijalishi umetokea wapi. Kwa hiyo mimi chipukizi yangu mimi mwenyewe naweza kusema mimi
In general.
Mbondo. Kwa hiyo yes, Mbembe in general, Fizi in general. Unaona, mimi ni Mbembe, watu wataangalia kwamba nimetokea hapa, nimetokea hapa, nimetokea hapa. Hamna, kwa sababu na represent Mbembe yote. Mimi ni kula Babondo wote, sio kula tu wa mtu wa Fizi au wa mtu wa Baraka au wa mtu wa sehemu zingine. Mimi ni kula ya wote.
Na kwa Kibembe kutafuta kabisa kumhadithia mtu kwa Kibembe hicho ambacho tunatafuta kuzungumza sasa hivi, ni mtu ambaye hasikii Kiswahili, hajui kusikia lugha tofauti na Kibembe, unaweza kumwambia nini kwa Kibembe ili aelewe zaidi?
Kwa kumaanisha kwenye mimi nimetoka
Kwa kumaanisha kama wewe ni ula hapa Bondo, wewe ni Mbembe mbona represent Fizi in general.
Ili ni kusema kwa mtu ambaye hasikii Kibembe au tuingie kwa Kibembe, ile tena ni bo ile ni Mbembe na ile mtu wa Babembe bose, ile kula hapa ya Babondo bose. Yamaanisha nibo ngaule mwanuwe, ngaule msoshi, ngaule bebi, ngaule machana, ngaule mbobiana, ile ula na hiyo ile ula tena nibo ula nibo uibondo, lakini ile ula nibo yana ya Ebembe ombele. Hata bado nebile bachingole bile bachingole ni baba na kipa mwezo lugha kipa français kipa vile mbondo na ile beat ile nibo ese yose ibaje Babondo bale na Babondo bale batala na Babondo bale babosi bombele tu. Kwa hiyo ine na enda hicho toshi ya Babondo nibe na yombele makale le so akiro ya maka ile presente wetu.
Ya poa sana bwana Future Fresh, sisi tuko Baraka na tukizingatia fresh kwenye huu muziki wa Baraka, kwa sababu tukitazama Fizi nzima sehemu ambako kuna wasanii wengi ni Baraka. Hata sasa hivi imekuja imeonekana Baraka imekuwa vile, na ni sehemu ambako tukitazama tarafani Fizi ndio sehemu ambako kuna wasanii wengi ambao walianza kuimba zamani kuliko sehemu zingine zote zile. Na kwenye historia ya muziki wa Baraka kuna baadhi ya wasanii ambao wameintroduce kuimba muziki wa Kibembe, kwa sababu watu wengi zamani walikuwa wanaona kufanya muziki wa Kibembe unaonekana wewe ni loko sana zaidi, ni muziki ambao utaenda sehemu yote ile. Kuna vile kama kuna mshikaji ambaye anaitwa Chizi Robert amefanya muziki wa Kibembe umetrend sana, unaitwa Ondana, na kuna mshikaji mwingine ambaye watu sasa hivi wanakukompea naye sana kwa upande wa huku ambaye ni Babu Johnson. Yeye anafanya hip hop kwenye muziki wa Kibembe. Kuna ngoma yake ambayo imeita inaitwa ni Mochimba Bope. Sidhani kama hao je, umeshapata kumsikiliza ile jamaa ambaye anaitwa Babu Johnson?
Wapi, kwa kusema ukweli sijawahi kusikia, sijawahi kuwasikia, ila labda nikipata madini naweza nikafuatilia nijue wanafanya muziki ya aina gani na hivyo na hivyo. Na ni vizuri kama mtu wanakucompare kwa watu wengine ni sawa tu, haina shida, haina shaka yoyote. Unajua kimuziki mtu anaweza akafuatilia mtu akasema ah, huyu ana sound kama huyu, huyu ana sound kama huyu, ni kawaida tu, ila kabisa sijawahi kuwasikia.
Ya, nadhani baada ya kipindi nitajipatia ule muda wa kusukuma liki zao upate kusikiliza kazi zao, kwa sababu vile vile kwa nyumbani kuna baadhi ya vijana ambao wanafanya fresh na wana represent muziki wa nyumbani fresh, na vile vile lugha ya Kibembe wanaipeleka mbali zaidi. Labda tukibaki hapa kwenye historia ya muziki wa Fizi, kuna wazee ambao wametangulia sana kufanya muziki. Kuna huyu mzee ambaye anaitwa Sikorome, sasa hivi bado yuko hai, yuko South Africa, na kuna mwingine ambaye amejulikana kwa jina la Bikwe Bikwe, ni Kongo, lakini ameshatangulia mbele ya yake, sasa tuseme rest in peace. Je, hao wazee wawili nao vile vile umepata bahati ya kusikiliza baadhi ya kazi zao?
Hao ni wazee ambao sisi tulikuwa na muziki wao, walikuwa kama vile Bikwe Bikwe, tulikuwa tunaimba nyimbo zao, na Sikorome tuna hata hivi kwa YouTube nyimbo zake bado zipo. Kwa hiyo ni wazee wao na inabidi tuwape heshima zao, kwa sababu wenyewe walianza kutuburudisha tangu tukiwa watoto. Ila tunajua jinsi dunia inabadilika na jinsi music inabadilika na vile vile entertainment inabadilika. Kwa hiyo hivi sasa kuna muziki wa kisasa ambao sura zamani, sio kwamba tutawasahau, ila kazi zao najua zitapatia watu wengine wasanii ambao wasanii chipukizi, zitapatia ile moyo kusema kwamba ah, mimi nilikuwa kama huyu, kwa sababu wakati huo enzi hizo Bikwe Bikwe ilijulikana hata kama hakuna Facebook, hakuna YouTube, hakuna nini, alikuwa anaenda kwenye village anaimba, anaimba, anaenda kwenye nyingine anaimba, anaimba, anaimba. Kwa hiyo sasa sisi tuna ile fursa ya kusema kwamba unaweza ukaimba wimbo wako hata kupakani na mtu mwekupita na kujua au unasikiliza, kwa sababu maredio zipo, vitu mitandao mingi ipo tu, lakini wakati ule Bikwe Bikwe hakuingia studio rekodi, ila watu walijua nyimbo zake, walikuwa wanaziimba kwa sababu walikuwa na ile bidii ya kusema ana kipaji aimbe na anafurahi, anajua vitu ambavyo anavifanya. Kwa hiyo muziki yao ndio niliwajua, niliwafuatilia nyimbo zao, hata nikipata chance nafuatilia nyimbo za Sikorome. Kwa hiyo ni watu ambao mtu anawafahamu vizuri.
Ya.
Na sasa tukiendelea sehemu zako ambazo unaendelea sana kufanyia promotion na wasanii ambao umeshashirikiana nao japo huko Australia, tunatizama Burundi na Tanzania. Burundi umefanya remix ya Toete ambayo umemshirikisha mwanadada mahiri sana pale nchini Burundi ambaye anajulikana kwa jina la Natasha. Why umelenga Burundi?
Well, ninalenga Burundi na Tanzania kwa sababu Wabembe wengi wako kutokea hata Kongo pale kwetu Fizi.
Yeah.
Wengine wengi wako Tanzania na wengine wako Burundi. Kwa hiyo ninalenga sehemu ambazo Wabembe wapo. Tunasikiliza, najua hata Kinshasa wapo, na ndio maana hata Kinshasa nafanya manani zangu, wanasikiliza nyimbo zangu Kinshasa. Burundi wanasikiliza nyimbo zangu, na Tanzania wanasikiliza nyimbo zangu, kwa sababu parmi ya Wabembe wote wanafuatilia hawa wasanii ambao tunafanya nao kazi. Kwa hiyo ni rahisi sana kwa mimi kusema nifanye collab na hao, kwa sababu audience yangu watafuatilia nyimbo zangu vile vile.
Ya, poa sana mpenzi msikilizaji, vile vile na mpenzi mtazamaji, unaendelea kufuatilia Fizi Empire na msanii ambaye tunaungana naye kwa siku ya leo anaitwa Future Destin. Wengi tunamfahamu kwa ngoma ambazo zimefanya vizuri sana. Kuna BO'OLOBELA, kuna ile ambayo imefanya Toete na kuna wimbo wake ambao umeanza kabisa umefanya vizuri, umevuruga ile jiji la Baraka ambao umejulikana kwa jina la Ina. Hii muziki wako wa Ina tumeona umefanya remix pamoja na Shiliana. Shiliana ni kama muziki yema amekuomba collab kwa sababu tumeonekana ni remix na ipo kwenye channel ya Ashiliana. Labda tuzungumzie hii process ya mpaka kukamilisha audio video imekuwa vipi na changamoto gani ambazo umepitia?
Well, unajua changamoto zinakuwepo tu sasa ikiwa mambo ya kufanya video au muziki wote. Tena isitoshe ni mtu ambaye yuko mbali na mimi niko mbali. Kwa hiyo alisikiliza wimbo akanitafuta, akanipata, akasema brother, unisaidie sana ili nifanye remix ya huu wimbo. Hata kama nilikuwa na zile kusema kwamba ataweza kweli
So
kusema kwamba akichukua sasa wimbo wangu atauharibisha. Lakini nilifuatilia nyimbo zake zingine nikaona ana uwezo, nikampa tu ile fursa ya kufanya hiyo kazi, akafanya remix. Ndio maana mimi sijaongeza video, sijaongeza chochote kwenye ile remix, kwa sababu ratiba yangu hakuniruhusu kwa mimi nifanye niingize vitu vingine. Kwa hiyo yeye akachukua akaingiza vya kwake, akafanya video akaongeza kwenye ile original, ndo nikamallow tu, nikampatia tu kwamba amalizie hiyo na aweke tu kwenye channel yake, hamna shida.
Haikuleta ile masuala ya copyright kwenye masuala ya YouTube kwa sababu hata YouTube naona mambo mengi nini.
Yale mambo ya copyright niliyablock kwa sababu nimwambia kwamba wewe ufanye tu hamna shida na matatizo kwa na mtu ambaye alikuja akanipigia akasema unisaidie kabisa, hii ngoma kubwa napenda nifanye remix. Na alikuwa na ile haja ya kufanya hiyo kazi. Nikamwambia okay sawa, nikamwona ni msanii mzuri, anafanya vizuri tu pale Uvira, nikasema okay sawa, nimpe mtu nyumbani fanya kazi.
Ya, lakini kuna baadhi ya watu sasa hivi wanasema kwamba Bwana Future muziki wake anausukuma sehemu kama vile Uvira na sehemu nyingine, lakini Kufizi ambako ni chimbuko lake ni kama vile muziki wake auwekee ile nguvu zaidi, yani hasa sana kwenye masuala ya promotion. Hii iko nayo vipi?
Unajua promotion, mimi najua kwamba mimi nalenga sehemu ambazo kuna uwezo wa nyimbo zangu zisikilike kwa mapana zaidi.
Yeah.
Kwa mfano nikiweka kwenye radio Uvira kwa mfano, hiyo radio Uvira itasikilika kwa mapana zaidi. Nikiweka kwenye radio Free Africa itasikilika kwa mapana zaidi. Radio za Burundi zitasikilika mpaka kwetu Fizi zitasikilika. Unaona? Kwa hiyo sasa mimi nikaweka kwenye radio ya hiyo radio ipo na kuhakika kwamba zitafika mpaka nyumbani. Ila vile vile kuna ile chance ya kusema kwamba wajournalist wa nyumbani huwa na ile hamu ya kusema msanii wa kwetu akitoa mwimbo sisi sio wa kwanza kupiga. Unaona? Hiyo nayo inakosekana kwa sababu na wenyewe labda wako mambo mengine unajiona kwamba wana tayari wanatumika na wasanii wengine. Lakini mimi inakuwaga sikuwa na shida yoyote, unaona? Nalenga pale ambapo najua kwamba nikipiga wimbo ukipigiwa hapa utasikilika hapa na hapa na hapa na hapa, unaona? Ili upigwe kwa masafa marefu. Kwa hiyo mambo ya promotion siwezi nikasema kwamba promotion sifanyi nyumbani, na nafanya sehemu ambayo najua ikipigwa itasikilika mpaka nyumbani.
Ya, Poa sana, nadhani umeeleweka, lakini labda nikwambie tu kwa sababu radio za Uvira, hakuna radio Uvira ambayo inasikika Fizi, zote zinaishia huko huko Uvira. Ni kwa sababu ile na radio za hapa nyumbani hakuna sehemu inavuka inaenda sehemu nyingine. Labda radio za Burundi kuna baadhi ya radio ambazo tunasikiliza. Na labda tu nikuhakikishie, nyumbani wanapiga sana muziki wako, wanapiga ile kwa kusupport, wanaona ni mtoto wa nyumbani anafanya vyema, ana represent Kibembe vizuri, acha tumsupport, na wanafanya kwa mapenzi mazuri sana. Kwa sababu sasa Baraka kuna baadhi hata ya radio sita na kuna zinasikika kweli na zina masafa marefu hapa tarafani Fizi, wote wanasikiliza, na baadhi ya redio kweli wanapiga kazi zako, hata kama mwenyewe ni shahidi, wanapiga, na kwa sababu ni ile mapenzi, wanaona unafanya kitu kizuri, wana proud kuona mtoto wa nyumbani iko nje, lakini kibembe chako unaona sio easy sana kufanya kibembe alafu kwenye ile aina yako inakuwa ni tofauti na inaleta ladha nzuri na mtu kusema ah, huyu jamaa kweli anaweza, kwa sababu nasema fan base nyingi wanamfahamu bwana Future Destin, japokuwa kwenye maredio hivyo hawakusikii, lakini ngoma zako mitaani utakutana umetoa ngoma iko na, kwa sababu ukitazama muziki wa leo haya ma social media nao vile vile yanapush sana muziki kwenda mbele, kwenda mbele zaidi.
Kweli kweli, yeah.
Yeah. Lakini sasa kuna kitu kingine, yeah.
Kitu nitasema tu ni shukrani sana kwa wale ambao wanapiga redio, wanapiga muziki wangu hata nyumbani pia nawapatia full control ya kusema kwamba wewe ukitoka chukueni pigeni kwenye redio, kwa sababu tunataka watu wajue na watu wale vijana ambao wanajisikia kwamba ukipiga kibembe huko loko sana. Mimi napiga kibembe na napigiwa kwenye station kubwa za redio, station kubwa za TV.
Yeah.
Kwa hiyo ukipiga kibembe sio loko, ni jinsi wewe unatishia na usanii wako na jinsi malengo yako iko, haijalishi ni lugha gani unatumika au unaimba, itafika tu eneo ambao unaenda.
Poa sana bwana Future, labda tutaka kuzungumzia hiki kitu kwa sababu vile vile ni msanii, una experience, umeanza game muda mrefu sana. Kuna kitu sasa hivi ambacho watu wengi tunaona sana hasa kwenye masuala ya YouTube kiko sana kwenye wasanii. Wasanii wengi wanaona kufanya vizuri, kuonekana ni bora zaidi, ni lazima uwe na views nyingi YouTube. Unahisi msanii kufanya kuwa na views nyingi YouTube ndio inafanya kama yeye ni msanii mkubwa?
Kuwa na views nyingi haimaanishi kwamba uko msanii mkubwa. Si usanii mkubwa unaonekana kwenye quality na uwezo wako mwenyewe, sawa. Unaweza kuwa mtu iko na millions of views, kitu chochote YouTube inaweza ikapata mamilioni ya view, hata bata inatembea tembea kwa inapata mamilioni ya view, haimaanishi kwamba ni kubwa sana, unaona. Kwa hiyo cha mzuri watu wasiangalie kwenye manamba, unaona, usiangalie kwa manamba amepata mamilioni ya view anapaswa kuwa mzuri, anapaswa kuwa mkubwa. Hapana, hata kama zile namba zinasaidia, lakini wewe mwenyewe kwanza kujituma kwako na kazi yako kwanza iwe imekaa, kwa sababu utakuwa wakati unaegemea kwenye ma views au ma views kuwe nyingi, na wakati hauangalii sasa kuboresha usanii wako, unajikuta ukikutana sasa na chance ya kufanya na msanii mkubwa unashindwa, kwa sababu haukujiboresha mwenyewe. Na ni vizuri ukue views zako zikuwe ndogo, lakini uwezo wako uko pale. Hiyo itakupatia chance kubwa wewe kufanya na wasanii wakubwa, hata wenye maview mamilioni, kwa sababu wakija kwenye channel yako wataona hiyo ni ndogo, lakini huyu jamaa ana uwezo kabisa, tunaweza kufanya kazi naye. Unaona, wataona views wewe ya example ni mimi mwenyewe, sawa.
Yeah.
Ukienda kwenye views zangu hautaona kwenye nimepiga kutoa tu toete, sawa, toete zingine zote ziko chini na ya saa view.
Yeah.
Ukienda kwenye account ya John Rwanda utakuta iko na mamilioni ya view. Ukienda kwenye account ya Tatu na utakuta na mamilioni ya view. Lakini ukitafuta msanii mwingine ambaye anapiga nyimbo za kibembe akuwa na mamilioni ya view, na kama kazi yake au nani uwezo wake hauonekani na wa kwangu, yule msanii mkubwa atafanya kufanya kazi, atataka mtu kufanya kazi na mimi kwa sababu uwezo wangu ni mkubwa zaidi.
Yeah.
Hata kama views zangu ni ndogo, atasikiliza wimbo akasema, huyu jamaa naweza nikafanya kazi naye kwa sababu kazi zake zimekaa, ziko fresh na zimetulia, kuliko mtu mwenye na view nyingi alafu kazi haijakaa vizuri. Unaona, unanipata?
Yeah.
Kwa hiyo zile namba ni namba tu, ni namba tu, lakini inabidi kwanza ujiboreshe kwenye kazi zako, na hiyo inamaanisha audio ikuwe fresh, uimbaji wako ukuwe fresh na video ikuwe ya kisasa. Hapo hivyo kabisa, hata views zenyewe zitakuja tu, usijali na views zitakuja.
Ya, poa sana bwana Future Destin. Na labda hivi kwanza tumeongea muda mrefu, lakini hii Future Destin ndio jina lako chimbuko la kuzaliwa au hii iko kwenye hii masuala ya muziki?
Future Destin ni majina langu kabisa, unajua Kweli unaweza kusema Mkibembe ama Future, lakini ni Future ni jina ambalo limetoka kwenye Francais futur na futur destin, lakini mu nani mu anglais no future destin, unajua hiyo.
Destin. Na zote kwa Kibembe hizi hazipo.
Kwa hiyo ni majina
Na zote kwa Kibembe hizi hazipo.
Tunaona sasa.
Wewe kwa Mbembe msomi sana, ndio wale Wabembe wa town. Kuna wengine wanaita Masumbuko, Vilevwa, Visosi, Makanakiwa, lakini Bavilelo, lakini wewe ni Kifaransa kwa ndo wale Wabembe wa mjini hao. Poa sana bwana Destiny, labda tuseme hivi tofauti ya muziki, wewe unahisi jamii ingekufahamu kwa kitu gani?
Kwa mambo ni mengi tu ambayo tutafanya, unajua, kwa kubadilisha jamii inabidi kufanya kitu kimoja kimoja kwa polepole, na mimi najua kwamba kazi yangu mimi kama msanii ni kubadilisha fikra za watu, fikra za Waafrika, fikra za Wabembe, ili tuanze kuangalia maendeleo, tunaweza tukafanya nini ili tuendeleze kwetu, kama sio kimuziki tu, ile kiutamaduni, vile vile kiuchumi, tujue jinsi tunaweza tukaleta maendeleo, tuanze kuleta television kwetu, tuanze kuleta mabarabara zikae freshi, magorofa tuanze kujenga kwetu, ili kwetu na sisi kujulikane.
Yeah.
Tukisema kwamba twende Ubembe, hakuna mtu ataona utofauti kati ya Ubembe na Dar es Salaam au kati ya Ubembe na sehemu zingine. Kwa hiyo hiyo ndio lengo langu na ndio lengo letu, mimi langu binafsi kwanza. Nataka kwetu, nikiambia wetu twende kwetu, wakute kabisa kwetu ni kwetu na kumekaa fresh.
Yeah. Yana hivyo ukiwa free kabisa mara mingi bwana Future, muda wako mwingi unakuwa unautumia kwa kufanya kitu gani?
Mimi nafanya vitu vingi sana, ina maana kama siandiki nitakuwa na aidha naandika filamu au naandika wimbo au naandika vitabu au naandika teatre. Kwa hiyo mambo mengi tu.
Yaani tukisema nao tena kwenye masuala ya filamu huko unajihusisha na masuala ya filamu.
Mimi filamu na direct na produce, kwa hiyo hayo mambo sio
Lakini unaegamia sana kwenye masuala ya muziki, lakini zote unaifanya, unaandika vitabu, unafanya filamu, una direct, unaandika.
kwangu. Vyote nafanya
Ya, na labda tuzungumzie mambo ambao umefanya pamoja na Stamina na Bwana Joel. Video tumeona imekuwa tu ni audio, je, mmefanikisha kufanya video au?
Video zinatoka tu muda si mrefu. Unajua kuna changamoto za John Wanga alikuwa Marekani, sasa amerudi, ila video tulishakamilisha. Muda ni muda tu itaruka.
Ya, kuna ka video kako nimeona kama trend sana, unaozungumzia kwa lugha ya Kibembe ni kama vile unaongea na mjomba wako, unasema kama lokela kama nini kama nini, kama trend. Hii imetokana na nini kufanya katika video?
Tunajua ni mambo ya ku ili watu wanaona tu unapost tu wimbo, unapost tu muziki na unachosha, unajua.
Yeah.
Ikiwa kama uko msanii na kila mara unapost mambo haya, tendeni mkaone mwimbo wangu, watu wanachoka. Inabidi waone vitu vingine vipya, vitu ambavyo haviendani na muziki. Unaona vitu ambavyo wewe binafsi ukiwa unakaa pale utafanya vitu gani? Ndio maana napenda kusema video shorts tu, ndogo ndogo tu za niko na mjomba wangu tunaongea tunatania, ni mjomba ambao nimetengeneza tu wa kutania tania naye.
Yeah. Ya, bwana, labda kitu cha mpaka tunakutana kwenye hii masuala ya interview, ni kitu gani ambacho cha mwisho umescreenshot kwenye simu yako?
Kwa simu yangu sijui. Kitu cha mwisho, unajua tulikuwa na nini? Tulikuwa na game jana. Ilikuwa ni jana, tulikuwa na game Kongo hapa walienda finali wakacheza na Burundi. Burundi hapa. Sasa tukaruhusu, kwa hiyo hasira ikapanda sana.
Unatujulisha ingine habari ya kulose kwenye masuala ya mpira, tumelose kwenye kombe ya dunia, huko huko nako tumelose.
Ndio hivyo sasa.
Sana kuzaliwa Mkongomani kweli.
Sasa hasira ikapanda sana kwamba tunapigwa hapa na Warundi tena. Basi ikawa hasira inapanda, lakini ndio jinsi kile unakuwa mara na ganye mara na lose, ni kawaida.
Yeah. Wanasema mpira ni mzunguko.
Ndio hivyo kabisa, ndio hivyo.
Yeah. Na kitu cha mwisho kwenda kwenye Google sana kwenye simu yako, ulikuwa unatafuta kitu gani kwa cha mwisho? Unasema hiki nilikwenda kwenye Google alafu nikasearch hiki.
Google, I think kama nilikuwa ku Google labda nilikuwa na search ma lens za kamera, ma kamera na vitu kama hivyo, kwa sababu napenda production ya Destin Creation iendelee. Kwa hiyo ndo bado na pata vifaa.
Yeah.
Na kitu gani unamishi sana huko Fizi?
Nyumbani, unajua nyumbani ni nyumbani, unajua hali ya hewa, kujuana na watu, kucheka na watu ni vitu vya muhimu sana. Kwa hiyo hivyo vitu tunavimisi kabisa nyumbani.
Ya, na labda sasa labda neno la mwisho watu wanatafuta kumfahamu kama kweli ni Future Destin, labda akapela ya ngoma yako ile ile Baolobela, kuna verse moja vikali alafu ya Kibembe yote imekwenda fresh kama ile vile.
Sisi ndani ya Baolobela.
Ile kuna verse moja hivi kama ni ile bari ya to ete unasema basi ile na manga sijui na nini na nini na makobra ile.
Hiyo ni toete.
To ete
Tunasema la maoba, tunayuba arera na moba, baukwera mando maoba, bila bizonki le maoba. Nibo meta ike ba moba, na wato to ya kile makobra, susu ezana na moto oba, medubile magwata to emwe, wakuwa magala.
to ete to ete
Walikuwa wa moba.
to ete.
Tumara eba ube.
Bwana mpenzi msikilizaji na mpenzi mtazamaji, ulikuwa unasikiliza Fizi Empire TV Online na msanii ambaye tulikuwa naye tumeungana naye kutokea kule Australia anaitwa Future Destin. Nadhani baadhi ya ngoma zake mnazisikiliza na kuna zingine ambazo tutaziweka hapo chini kwa description ili kuendelea kusubscribe kwenye channel ya msanii wa nyumbani, tumsupport, tumpatie bless. Ni mmoja kati ya wasanii ambao anatambulisha lugha ya kinyumbani kwenda mbele sana. Ndio maana channel tunasema I'm proud to be a Fizi boy. Na ni mmoja kati ya mtu ambaye anatambulisha Kibembe kukipeleka kimataifa, na ndio maana anaitwa Ula ya Babondo. Ula Babondo maana tuseme ni fils wa Wabembe, yani ni mtoto wa kwanza wa Kibembe, na vile vile kama vile Fizi Empire ambao ni chimbuko ambalo linaonyesha wasanii wetu wa nyumbani, anatakiwa tu bless na tumpatie support zake za kutosha. Labda neno la mwisho kwa kipindi chetu bro.
Asanteni sana kabisa. Ninashukuru sana kwa kuwa na kwa kuongea na nyinyi, vile vile muendelee kazi nzuri, muendelee kusupport watu wengine, wasanii wengine wa nyumbani vile vile na wa nje, ili muziki ujulikane, ili muziki wa Fizi utambulikane. Hatuhitaji kuimba mambo ya kuigilia wengine, tukiacha kwetu binafsi ili wengine wapende muziki wetu.
Asante sana bro.
Tumeshukuru sana, asante kuongea na nyinyi.
Tabasamu Boy, The Franco Producer.
Keep on the beat.